Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubali kulipa klabu ya soka ya Barcelona ya huko Uhispania dola milioni 46 ili kuitangaza nchi hiyo kwa nia ya kuimarisha utalii wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hili limezusha maswali mengi sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, kwa nini serikali imechukua uamuzi huu wakati wafanyakazi katika taasisi mbalimbali wanapitia wakati mgumu sana kwenye swala nzima la malipo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wahamiaji wa ndani vilevile wanapitia matatizo kede kede. Sasa nilitaka kupata mtazamo wa Kizerbo Kasereka. Huyu aliwahi kuwa mbunge mchaguliwa wa Beni katika muhula wa kwanza wa Rais Felix Tshisekedi madarakani. Alihudumu kama mbunge mchaguliwa wa Beni. Nimezungumza naye moja kwa moja kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kutoka kwake kama amepokeaje uamuzi huu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naye alianza kwa kunijibu.
Jambo hili nimelipokea kwa mshangao mkubwa sana, na huenda baadhi ya wakongomani wengi vile wamelipokea kama mimi, sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au uongozi ungeona wapi ambako kunakuwa umuhimu ili kuweza kutatua shida, lakini sio sasa kuweza kupana kiasi cha pesa kikubwa hivi. Huenda wananchi wanateseka, huenda wengi ni wahami ndani ya miji yao, huenda wengi ambao wanateseka, askari hawalipwi vizuri, na sasa wanaona kama cha kufanya ni kuweza kuandika jina ya DRC kwenye timu ya mpira. Hatuone kabisa umuhimu wa jambo hili. Mimi binafsi sione umuhimu wa jambo hili, na ndio maana ninafikiri kwamba labda uongozi haujui wapi ambako kunakuwa umuhimu wa raia. Ambacho raia wanakitaka kwa sasa ni kwanza usalama, maeneo ambao tunakosa usalama, na pili kuangalia namna gani kuweza kusimamisha jeshi letu liweze kuwa na nguvu zaidi na kuweza kuona kipi kifanyike, na sasa vile kuboresha maisha ya Wakongomani, sababu pesa hizi zinatolewa kule, lakini Wakongomani wenyewe wanaishi maisha ya uhami, wengi wanaishi maisha ya umaskini, ijapo wanaitwa Wakongomani ambao wanakuwa ndani ya nchi tajiri.
Serikali imesema kwamba ni kuwavutia watalii na wawekezaji. Mheshimiwa,
Kuwavutia watalii ndio, lakini hiyo sio umuhimu ya Wakongomani kwa sasa. Yaani priorite ambayo tunakuwa nayo kwa sasa ni usalama, na wangefikiria kipi kifanyike ili tuweze kupata usalama. Labda ningefikiria wameenda Russia na mahali pengine ili waweze kununua vifaa ambavyo vinastahili kwa ajili ya jeshi letu, na pesa hizi ziendee kule, Wakongomani wangeweza kuelewa na wangefurahi. Lakini kwa sasa hiki ambacho wamekifanya, labda ni mimi mwenyewe ambaye nimeona vivi, lakini naamini kama baadhi ya Wakongomani wengi watakubaliana na mimi kwamba hiyo sio umuhimu ambao Wakongomani wangekuwa nao kwa sasa. Umuhimu ni katika mambo mengine, sio kuandika jina la DRC kwenye timu ya mpira, yani Barcelona, na tulipata kama waliweza kuandika tena kwenye timu nyingine. Hiyo sio umuhimu kwa Wakongomani kwa sasa. Viongozi wangeangalia vipi au wapi umuhimu ambao Wakongomani wanautaka, na ndilo jambo ambalo wangeligusia ili kuweza kusema tunatumika kwa ajili ya Wakongomani, kwa sababu kama watu wanaingia kwa ndani ya udemokrasia, ni kusema utawala ni wa raia, kwa ajili ya raia na kwa raia. Sasa raia itajikutana hapa namna gani? Kwa sababu hao watu wanataka kuongoza kwa nini? Kufuatana na mafikiri yao wenyewe, lakini hawaone umuhimu wa raia au raia anataka nini.
unadhani makubaliano hayo yalikuwa ni ya kufanya katika kipindi hiki?
Makubaliano hayo haingekuwa ya kufanya katika kipindi hiki. Kuna mambo muhimu zaidi ya ile ambayo ingekuwa ya kufanya kwa kipindi hiki, kama vile kuwashughulikia waaskari, kuwashughulikia manasi na waalimu. Hiyo ndio mambo muhimu ambayo ingeweza kutekelezwa kwa sasa, sio ambayo wameifanya kwa sasa. Hapo wamepiga pembeni kabisa na wangerekebisha mambo ambayo wameifanya kwa sasa.
Je, makubaliano haya yaliidhinishwa na bunge la kitaifa kabla ya kuanza kutekelezwa?
Nafikiri hata bunge lenyewe linaweza kushangaa, kwa sababu hata siku moja sijawahi kusikia ambao wameliongelea kwa bunge. Ni waziri tu ambaye anahusika na mambo ya mpira ndio nimesikia kama ameleta mambo haya, lakini bunge lenyewe nafikiri haliweza kusahihisha jambo hili.
Katika mavazi ya timu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa kuna tangazo lile ambalo linasema kwamba watu wajaribu kuitembelea nchi ya Rwanda. Je, unadhani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapitia pale ambako Rwanda imepita tayari? Ni kama inaiga Jamhuri ya Rwanda?
Inawezekana ni kama inaiga Jamhuri ya Rwanda namna unavyosema, kwa sababu kwa mavazi ya Paris Saint-Germain wanaandika Visit Rwanda, na inawezekana ni hapo ambako viongozi waliweza. Lakini nikumbushe kwamba kuongoza nchi sio kuigaiga tu na kuigaiga na ambacho hamjui Rwanda imefikia huko kwa lengo gani, lakini sisi tungeona wapi umuhimu wa jambo letu au wa jamhuri yetu mbele ya kufikia jambo lenyewe, lakini ni kuona tu kama ni kuigaiga. Wakongomani hawaoni kabisa priority ndani ya jambo hili, na nafikiri kama viongozi wameamua vibaya. Kwa niaba yangu binafsi, ni mtazamo wangu tu, lakini ambao unanihusisha mimi mwenyewe kama vile ninavyochambua mambo hapa, sio kusema ninawakilisha wakongomani wengi, lakini naamini kama baadhi ya wakongomani watakubaliana na mimi kama hiyo sio jambo la muhimu ambalo wakongomani wamekuwa nalo haja kabisa.
Kumekuwa na malalamiko mengi sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wa askari wanasema mishahara ni midogo, walimu vivyo hivyo mishahara ni midogo, wakimbizi wa ndani kule mashariki mwa DRC vile vile wanalalamikia serikali kutokupata huduma za msingi za mkimbizi wa ndani. Unadhani makubaliano haya kati ya DRC na timu ya Barcelona yana umuhimu gani kwa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Makubaliano hayo ya timu ya Barcelona na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haina umuhimu kabisa na manufaa fulani kwa wakaazi ambao wanaishi Kongo. Huenda umesema kitu cha maana ambacho wangeweza kukiangalia ni namna gani kuboresha maisha ya maaskari, kuweza kuwalipa mishahara ambayo inatosha, walimu ambao wametufunza sisi sote ambao tumepita bungeni na wale ambao wanakuwa kwa utawala, hata rais mwenyewe ameweza kufunzwa na wale walimu ambao leo wanapokea pesa ambazo hazistahili na hawezi hata kutibia mwezi mzima ili kuweza kuboresha maisha. Wangefikiria jambo lenyewe, waganga walipwe vizuri, lakini huenda kufanya makubaliano na timu ya Barcelona ili tuweze kuandika tu jina ya Visit DRC kwa mavazi yao sio jambo muhimu ambalo wakongomani wangelitarajia ambao wanalitaka kwa sasa. Ambacho wanakitaka ni kwamba kuangalia umuhimu wa wakongomani leo ni kipi, na nimesema cha kwanza ni kuangalia usalama, sababu wengi wanaishi leo ni wahami ndani ya nchi yao ambao tunatatizwa mashariki mwa Kongo, M23 inatutatiza, ADF inatutatiza, lakini umuhimu ni kuangalia namna gani tutamaliza matatizo hayo bila kuandika tu jina ya Visit DRC kwa mavazi ya Barcelona.